Ambacho labda leo hakijakufurahisha?
Kiuhalisia naendelea pale pale, Simba bila uongozi sio Simba. Atake watu mashabiki wenzangu wakubali wasikubali, Simba bila viongozi sio Simba. Hata msikitini bila imamu hakuna ibada. Hata msikitini ni imamu. Viongozi ni wabovu, wajitathmini. Mo anatoa hela, Mo anatoa hela, Mo hana shida, Mo anatoa hela. Kuna viongozi wamekaa sababu ya matumbo yao, wanatumika na timu pinzani. Simba hiyo ndogo, Simba sio ya kuwa ndogo. Tunaongea ukweli. Mangungu ajitathmini katika mpira wetu. Mangungu tangia Aspopo afariki, Mangungu achukue hii klabu, Simba imekuwa hovyo.
Unataka kusema usajili uliofanywa na viongozi wa klabu msimu huu sio usajili bora?
Kwa mimi kwa sasa hivi naweza nikasema usajili ni mzuri au sio mzuri, kwa sababu usajili mzuri ni ule ambao unaonekana kwa matunda yake. Siwezi nikasema usajili mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tunachokifanya. Tunaletewa Manzoki kwenye mkutano, halafu kwenye ligi hatumuoni. Tunaambiwa Manzoki anakuja, Manzoki kaja kwenye mkutano. Je, tunataka tumuulize Mangungu, Manzoki alikuja kama mwanachama kadi namba ngapi au alikuja kama nani kwenye uchaguzi mkuu? Hilo ni swali tunauliza, atujibu wana Simba. Mimi kama mshabiki mkeleketo wa Simba, Murtaza Mangungu atujibu swali hilo, kwa sababu yeye ndo anaongoza katika hisa kubwa. Hisa 50 na ngapi? 51. Kwa hisa ngapi? Kwa 40 na ngapi? 49. Nani ana nguvu kuongea hapo? Ni ule mwenye hisa kubwa. Lakini kiongozi ukiona kakaa, alafu watu wakiongea, yeye anajibu maneno ya hovyo. Simba sio ya kwake. Simba sio ya kwake. Kama marehemu Hans Poppe alivyosema, hakuna mkubwa katika Simba zaidi ya Simba. Simba ni kubwa kuliko Mangungu wala Salu Mtwara Agei, kwa sababu wao wanakuja hapa wanalipwa, wamekaa kule wanalipwa. Sisi tumeacha kazi zetu, tunakuja uwanjani tunatoa hela zetu, watoto wangekula. Umeshaelewa? Watu wengine wameacha familia zao nyumbani, mwingine haelewi mtoto wake shule anaenda na nini, lakini anatoa 5,000 yake kuja kuangalia Simba. Alafu kiongozi amekaa ofisini anacheka tu, anakuambia hii Simba sasa hivi tuna malengo makubwa. Huwezi ukawa na malengo makubwa kama huna akili timamu.
Kwa hiyo mnajiona kwenda kufeli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na hata kukosa ubingwa msimu?
Dada, narudia, wallahi wabillahi watallahi, shahada hii hapa, naongea ukweli, bila viongozi kujiuzulu, wallahi na hapa Simba haitofanya vizuri hata siku moja. Naongea ukweli, Mwenyezi Mungu akiwa ananisikia, muumba mbingu na ardhi. Wanafikiri wengi Simba imejigawa, kila mtu ana timu yake. Naongea ukweli, Simba imejigawa. Simba ina kila mtu ana wake, timu Mangungu, timu Wagei, timu nani. Tunaongea ukweli, lakini bila kujitathmini na bila kutuliza akili katika kichwa chako. Dada, naongea ukweli nikiwa na akili zangu timamu. Mimi ni Simba, sio mamluki. Mimi ni Simba tangia nazaliwa mpaka na akili zangu timamu. Viongozi bila kutuliza akili zao na bila kufanya yale yanayotakiwa, mpira wetu kwa kweli Simba haitofanya vizuri. Viongozi hawana kujitathmini. Simba ni mbovu dada, inaumiza. Watu wamezimia. Watu kuanzia juzi hatuna furaha, watu wanakufa. Watu wanakufa.
Mimi mwenyewe ndio nashangaa, sijawahi kuona vitu kama hivi tangu nizaliwe. Mashabiki wa Tanzania tuna passport na visa zetu. Tuna vitambulisho vya NIDA. Tumekuja hapa kwa viingilio vyetu, leo tunafukuzwa na mbwa. Hatujui kisa nini. Kwa maana wanajua wanaoyafanya mpaka wanatufukuza sisi na mbwa, hatujaelewa. Leo sisi tumekuwa takataka mashabiki, kwa maana tusije basi mechi zinazofuata. Mbwa anakuja kutugusa, wengine tuna allergy, mambwa yanatugusa mpaka ngozi. Kesho tukiwa wekundu, tunajua kama mapolisi wametumwa waje kutufukuza sisi na wamelipwa. Kwa sababu gani? Mbona mechi zingine tu tufukuzwe? Tunaangalia mechi watu wanakaa mpaka saa 2 usiku. Leo tunafukuzwa saizi kuna nini? Kwa nini wanatutoa? Kwa sababu gani? Kwa maana wanakijua walichokifanya.
Labda wana wasiwasi mnaweza mkalianzisha.
Tulianzisha nini? Kwani Simba ndo mara kwanza kusuluhu? Mbona kipindi kingine walikuwa tufukuzi na mambo? Kwa nini leo wanahisi nini mpaka watufukuze? Mwenendo wa timu mbovu, acheni watu watoe maoni yao. Unakuja kwa sukuma mpaka waandishi wa habari. Ukivunja kamera nani analipa hapo? Hatujapenda kwa kweli kitendo hichi, sisi hatujakipenda kama mashabiki.
Na neno lenu sasa kwa uongozi wa klabu ya Simba kwenye hili la kufurushwa nje kwa namna hii, mnauambia nini uongozi wa Simba ambao ndio unaweza ukalizingatia hili?
Kwanza uongozi wa Simba asilimia 99.9 ya mashabiki wote hatuupendi. Na ndo sababu hii mimi nahisi kabisa, kwa sababu la nyumba ni msingi. Msingi sisi kwetu ni mbovu. Viongozi wameshindwa kujitathmini, ndio maana sisi tunaharibu. Wajiongeze. Kwani kama uwezi kitu na watu unaongoza wakutake kujiuzuru dhambi? Hivi watu unatuongoza hatutaki. Kwa nini hutaki kujiuzuru? Jiuzuru, achie watu waendelee. Hii ni safari ndefu. Mimi nimelisi Simba kutoka kwa babu yangu. Sasa hivi kashakufa kitambo tu. Kwa maana ningeendelea kuwepo mpaka leo mimi ningekuwepo. Mtu kafa anakuja mwingine. Na nyinyi mliokuwepo sasa hivi hamtakiwi, ondokeni. Leo mnatuletea mpaka mbwa, mnatufukuza. Sisi tumekuwa wakimbizi wakati sisi wa Tanzania hai.
Nani anatakiwa kuondoka hapa?
Waondoke kama Mangungu, Try Again na wengine wote wanaojua hawatakiwi katika hii timu waende, kwa sababu vitu viko wazi. Viongozi wote wamekuwa waongo. Mechi ya Simba Nanga watutangazia nini VIPB sold out. Tunakuja hapa tunakuta VIPB tiketi zipo kwenye mtandao. Mnaongopa mpaka kitu kilichokuwa hadharani. Hivyo visivyokuwa hadharani tuvioni, mshatuongopea vingapi? Viongozi ni waongo, waondoke, watuachie timu yetu. Sisi tunatupa hela viingilio, nauli, tunakuja hapa leo tunafukuzwa. Binafsi mimi sitokuja tena uwanjani. Sitaki, siji tena. Siwezi kuja kwenye timu kama hii. Tunaogopa, tunakuja tunaangalia mpira, tunatoa 10,000 zetu, tunafukuzwa na mbwa. Tunaguswa, hatujui maaleji ya kitu nani. Sasa hivi tutaangalia mpira ba hatu.
Sasa nataka uniambie matokeo yanavyokwenda. Mechi ya pili mfululizo hamjapata matokeo. Mmetoka sare leo, juzi mlipasuka na mtani wenu. Unaiona Simba ikibaki kwenye mbio za ubingwa ama unaiona Simba ikianguka mapema kabisa?
Kama bado mapema kuzungumzia ubingwa kwa sasa, ila kwa mwenendo wa timu ndo unatusikitisha sisi mashabiki, kwa sababu kwa uwezo waliokuwa nao sasa hivi watani zetu, jana ndio wamepelekewa moto na Coast, lakini hata wangepoteza jana, hata wangetoka sare, lakini uwezo wao tunauona, wanaofanya tunaona, ushaona, hata kama wamefungwa. Kwa maana sisi tunachoumia na hii timu hatuelewi mwenendo wake, lazima tuumie. Yaani tunalia hapa mashabiki, unaona nimelia mpaka sauti imenikauka.
Pole, wanasema ikishinda ya wote, ikifungwa Mangungu.
Sisi hata ikishinda, tangu mechi ya kwanza tunacheza, Simba haifanyi vizuri. Tunashinda lakini kwa tabu. Si unaona tu tunashinda lakini watu wanabwata wanaongea, kwa maana hatuliziki na matokeo. Ila tunaambiwa oh, tunashinda hivyo hivyo sijui nini. Hatuliziki. Kwa sasa hivi mpira hauhitaji bahati. Kwa maana ile bahati tulikuwa tunashinda sasa hivi imeisha, imebaki uhalisia ndio huu tunauona, na Mungu akutusumbua sisi hatukalini.
Asante sana mama.
Asante.
Nafikiri mwandishi wa habari, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, game imeshakwisha. Tumepata pointi 3. Mechi ya no, tumepata pointi 1 katika malengo yetu ya kutoka na pointi 3, tumefeli katika mechi ya leo.
Moja.
Ni mechi ya pili mfululizo tunapoteza alama 4. No, alama 6 nafikiri, 3 na 3 na 2 tumepoteza alama 5. Mimi ni mmoja wa waumini wa watu ambao nilikuwa kwanza uongozi siukubali. Nilikuwa sina furaha na timu ya Simba inapocheza uwanjani. Watu walinitukana, watu walitoa fedheha nyingi sana kupitia mimi, kupitia media nyingi sana niliongea kwamba sina furaha hata Simba inapopata matokeo. Nini maana yangu? Ndani ya uongozi wa Simba kuna shida. Na mwenyekiti wetu, rais wetu sisi wa heshima, kuunda ile kamati, nini maana yake? Baada uwekeze pesa nyingi kuchukua wachezaji wenye quality kubwa, tukaitengeneza simu yetu ikaonekana kimataifa kwamba kweli Simba ni kubwa kwenye pitch, so nje ya uwanja. Kwa sababu sisi kama mashabiki tunasherehesha tu, kazi yetu sisi ni mbili tu nje ya uwanja, ni kuzomea na kushangilia, ndo kazi yetu kubwa. Hatuna maamuzi ndani ya bodi, hatuna maamuzi ndani ya management yoyote ile ndani ya Simba. Maana yangu ndani ya Simba pale sasa hivi kunatakiwa kufanyike maamuzi magumu sana, hasa nikianzia kwenye wachezaji. Wachezaji hawajitumi. Wachezaji, angalia pale sasa hivi sabu iliyofanywa na Matola, alikuwepo Chama, alikuwepo Ntibazonkiza, alikuwepo Onana, walikuwa wale kwenye flanking zao wanatembea. Simba ikiwa na mpira unawaona, Simba ikipokonywa mpira wanatembea. Ukiwa na wachezaji watatu kwenye timu wanaokuwa wanatembea, ina maana unaleta shida ndani ya timu. Matola ameliona hilo akafanya sabu kipindi cha pili. Kila mtu aliona Simba walikuwa wanatembeza mpira mzuri, na Simba light kama ile sabu angeifanya kipindi cha kwanza tungetoka na ushindi katika siku ya leo. Kwa hiyo mimi najua Matola amepewa timu kwa muda, ataenda kufanya rotation kubwa kwa vijana. Sasa hivi timu nyingi za Ulaya, timu nyingi soka la kisasa lazima liwe na vijana. Kuna yule Faridi Hamisi, anaitwa Faridi, yule mtoto wa Kizanzibari. Tulimuona mechi ya kwanza alitupa furaha, lakini ni kwa nini hapo hii nafasi ndani ya Simba? Hiyo yote ni kuto kumwamini. Tumwamini, tuamini. Mtu amekuja pale amesajiliwa Duchu. Duchu hajacheza mechi yoyote toka asajiliwe dirisha hili kubwa. Amekuja Israel Mwenda, kwa hiyo inatakiwa pia vijana wapewe nafasi. Kwa hiyo shida kubwa mimi nayoiona, management nzima ya Simba kuna shida. Kuna upigaji mkubwa kwa sababu tunaletewa wachezaji ambao hawana impact ndani ya Simba. Wanakuja tunahakikishiwa kwamba watakuja kutufanyia vizuri, lakini amini kwamba ndani ya uwanja ndio panasema ukweli.
Kwa hiyo mimi nalia na viongozi na nachohitaji wanachama mashabiki wa Simba wawe wapole. Hiki ni kipindi kigumu sana ambacho tunakipitia. Mimi mwenyewe juzi kwenye mechi ya Yanga nilitoa maamuzi kwamba Simba siitaki kwa sababu yale maneno, kila mtu analia anavyojua yeye. Sikujua kama yale maneno niliyaongea mimi. Nimekuja kuangalia kwenye clip ninavyotembea, sikuweza kuamini kile kitu ambacho nimekiona. Nilikuwa akili yangu sipo, hadi daladala niloipanda nilipotea. All in all, kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba lazima tuamini.